Mbunge wa viti maalum mkoani Geita kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Vicky Kamata amekabidhi vyerehani 350 kwa kina mama mkoani humo vyenye thamani ya shilingi milioni 87. Akizungumza na Umoja wa Wanawake wa UWT wilayani Nyang'hwale mkoani Geita, amewapatia vyerehani hivyo ili kuwafanya wanawake hao kuinua uchumi wa kila kaya na taifa kwa ujumla.
Kwa kuniamini 2015, na niliahidi kwamba nitaleta vyerehani ambavyo vitaongeza kunyanyua kipato cha mwanamke. Niliamini na ninaamini na ninaendelea kuamini vyerehani hivi vitaongeza hadhi yako wewe mwanamke kwenye nyumba yako. Unasema ndio? Unasema hapana? Mimi ndani ya moyo wangu ninaamini hiki kitu kitakapoingia ndani kwako, kiingia ambacho kimetokana na UWT, ninaamini kinaongeza thamani yako. Maana hapa haonekani Vicky peke yake, hapa anaonekana UWT. Kwa hiyo thamani yako na nafasi yako hii ya kuwa kiongozi kwenye jumuiya hii ya wanawake inaongezwa pia na kile kitu unachoenda nacho pale nyumbani. Watu watakapokuona nacho watasema kumbe hata kama kulikuwa na binti anataka kujiinvolve kwenye mambo ya chama chama hivi jumuiya za UWT, kama kuna mzazi alikuwa hataki ashiriki, ataanza kumwambia nenda, kumbe kuna faida kule. Nina uhakika kwa mwanamke ambaye ataenda na hii cherehani nyumbani kwake itamsaidia kuboresha kwa namna moja ama nyingine uchumi wa nyumbani kwake. Na hayo ndo malengo yangu nilisema, na ninashukuru Pastor umezungumza kwamba pengine kweli ni Mungu. Nina kitu ambacho natamani kije kifanikiwe siku moja, nimuone mwanamke wa Geita akiwa anaheshimika katika jamii anayoishi. Mimi napigana na heshima tu ya mwanamke, yaani hicho kitu ndo hakinifanyi nilale. Ninatamani kuona heshima ya mwanamke kila siku, hasa wa Geita na wa nchi hii ikiongezeka. Tumezoea kuonekana sisi ni watu wa kusaidiwa, sisi ni watu wa kuelekezwa, sisi ni watu wa kufanyiwa, kumbe tunaweza tukafanya sisi wenyewe. Hiki ni kikubwa, lakini katika dhamira na ndani ya moyo wangu ni kidogo sana kama sisimizi. Bado sijafikia pale ninapotaka kumfikisha mwanamke wa Geita. Na nina uhakika na ninaamini kama vile Mungu aishivyo, dhamira yangu ya kumfanya mwanamke wa Geita aheshimike itakuja kutimia kabla Mungu hajanichukua. Na ndio maana nikasema dhamira yangu ya dhati hii haitakaa ipunguziwe mwendo na yeyote. Sio ya kubabaisha, sio ya kutaka Johari anisifie, sio ya kutaka mwanadamu anione. Ni dhamira inayotoka ndani ya nafsi yangu kwamba ninataka kuona kitu cha tofauti kwa mwanamke. Lakini nilipokuwa nikikua niliona kumbe bado mwanamke anaweza kawa na maisha na akatunza familia yake yeye mwenyewe vizuri tu. Na ndio maana nilipopata nafasi ya kwenda kusoma chuo nilikaa nikasema, wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Hakuna mtu anaweza kufanikiwa bila kufanya kazi kwa bidii. Na katika kila kitu unachokifanya, ukikipenda ukakifanya kwa dhamira dhati na ukamuomba Mungu, lazima ufanikiwe. Na mimi nimedhamiria kufanya kazi na akina mama wa Geita, na ninawaahidi mbele za Mungu nitafanya kazi na nyinyi. Nimewaletea vyerehani hivi, ni mradi mkubwa ambao umenigharimu kama shilingi milioni 87 kwa kupata vyerehani vya mkoa mzima. Kwa mapenzi ya dhati, ninaomba mvithamini, mvitunze, viweze kuleta ile tija ambayo mimi nimedhamiria kwenu. Ni vyenu, mnaweza kuvifanya chochote unachotaka, ni uhuru wako. Lakini ninaomba ujue kimetoka kwa mtu anayekuthamini na anayekupenda na anayekutakia mema. Ninawaomba sana. Hatuna mashaka na jembe letu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hana mpinzani. Lakini tuna kazi kwa wabunge, tuna kazi kwa madiwani kwa maana ya sisi wenyewe, na tuna kazi kwetu nyinyi wenyewe kama nyinyi wenyewe, yani kama nyinyi wenyewe. Sasa jembe tunalo hapa, ameondoka kakaangu Kanyasu. Kasu, Hussein Kasu. Hussein Kasu amekuwa na haraka, ameweza kuondoka kabla. Lakini kama alivyosema ni kakaangu ambaye tunashirikiana na tunashauriana mambo mengi sana. Na kama alivyoongea hapa, hakuongea uongo hata kidogo. Tunashauriana mambo mengi na tunasaidiana mambo mengi yanayowahusu moja kwa moja na yanayotuhusu sisi na familia zetu, kwa sababu na sisi tuna familia pia.
Lakini nataka niwaombe tu msimwangushe mbunge wenu. Mnalo jembe la uhakika.